Asifiwe sana watumishi wa Mungu aliye hai. Na nena siri nyingine kuu katika ndoa ambayo Mungu ameificha katika ndoa takatifu. Ni siri ambayo naifichua sasa na kuiweka wazi ili ndoa iheshimiwe, ndoa ifungwe kwa njia sahihi, watu sahihi wahusike, na Bwana wasaidie kuelewa mapenzi ya Mungu katika ndoa. Mungu huinua wafalme na watawala kupitia ndoa. Anataka kuleta wafalme na watawala, anaingia kwenye ndoa alafu anainua watu hao. Wakati wa Samueli, Bwana alimkataa Sauli kwa kuwa alikuwa amemwasi Bwana. Na baada ya Mungu kumkataa Sauli, alienda moja kwa moja akatafuta ndoa, akaenda kwenye ndoa moja. Ndoa hiyo ilikuwa ni ya watumishi wa Mungu, Yese. Bwana akaenda katika familia ya Yese Mbethlehemu, ili aweze kuinua mfalme ambaye atafanana moyo wake. Kwa hivyo Mungu anaweza kutembea akaingia kwenye ndoa, akaangalia, akaona mtu huyu aliyezaliwa anafaa kuwa mfalme kwa ajili ya vizazi hivi vya watu. Kwa hivyo ndoa ni mahali patakatifu, ni madhabahu ya kimungu, ni madhabahu ya ufalme wa Mungu, ni madhabahu ambayo Mungu anaitumia kuinua wafalme ambao watatawala, kuinua wafalme na viongozi watakaotawala mataifa na watakaozielekeza njia zake. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utanimlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemchagua, nitakayemtaja kwako. Kwa hivyo Mungu ameenda katika familia ya Yese Mbethlehemi, na lengo la Mungu alitaka kujipatia nini? Mfalme, mtawala, mtu ambaye ataongoza taifa, ataongoza nchi. Kwa hivyo katika ndoa jambo hili lizingatiwe kwamba Mungu anaweza kuinua wafalme, anaweza kuinua wakuu, anaweza kuinua watawala kupitia ndoa. Kwa hivyo ndoa iheshimiwe, madhabahu ya ndoa iheshimiwe, namna ambavyo ndoa zinafungwa iheshimiwe, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu huinua wafalme na watawala wa nchi. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.